Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa katika nafasi yako nzuri kabisa ambayo huwa nakusogezea magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania, popote ulipo pale, uwe Afrika uwe East Africa, pamoja na dunia nzima kiujumla. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja katika nafasi yako nzuri kabisa hii hapa. Kumbuka leo ni Machi 27 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja sasa katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti, na bila kupoteza wakati nianze kukuletea vichwa vya habari, nikianza na gazeti hili hapa la Habari Leo, nakwambia matunda, dagaa, chumvi, fursa kubwa Zanzibar. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana na hii hapo habari. Afu pia nakwambia Magufuli, maaskofu wahubiri viwanda. Ukurasa wa pili pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Afu nakwambia Kagame, Museveni wamunga mkono Magufuli. Afu nakwambia bilionea Mtanzania azifunda nchi za East Africa Community. Pia nakwambia Simba Yanga sasa Aprili 29. Afu pichani hapa inaonekana viongozi hapa wengi akiwemo mkuu wa mkoa wakizindua utepe hapa, mpenzi mtazamaji, wa magari ya MSD. Hilo ni gazeti la Habari Leo, mpenzi mtazamaji. Kwa upande wa nyuma tukiligeuza nakwambia Simba Yanga Aprili 29. Alafu nakwambia timu Uganda yatoa milioni 22 Hispania. Stars kumaliza hisia kwa Kongo, hasira kwa Kongo. Alafu nakwambia nyota ndogo amsaka baba yake. Ukurasa wa 29 unaweza kukutana hiyo hapa habari. Alafu jua anakuambia Rwanda ya tamba kutetea taji la Taekwondo. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hii hapo habari. Nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji, hili hapa la Zanzibar. Gazeti la Zanzibar nakuambia mabilioni karafuu kufanyiwa utafiti. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu nakuambia Kastiko kina mama changamkieni fursa. Pia nakuambia mambo nje yafafanua video ya Oman. Pia nakwambia RC awavaa madereva taxi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukiligeuza katika upande wa nyuma gazeti la Zanzibar nakwambia Karume awasabahi Karume Boys. Alafu nakwambia Shaba yafufua matumaini ya nne bora. Pia nakwambia Zaha Taha wakutana kujadili handball. Handball mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Zanzibar. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima, anakuambia mwalimu mkuu ajinyonga ofisini kwake. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana hiyo hapa habari. Alafu anakuambia aliyetekwa aeleza machungu ya siku 21 mahabusu, adai hakuwahi kula wala kunywa maji kwa siku 2, asimulia alivyosafirishwa kininja kutoka Dar es Salaam kwenda Iringa, aachiwa kwa dhamana. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia nakwambia atumbuliwa kwa kuponda waraka wa maaskofu. Pia nakwambia JPM maaskofu hamasisheni viwanda. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu nakwambia Maalim Seif tutamdhibiti Profesa Lipumba. Alafu nakwambia Mufti azione taasisi zinazosafirisha mahujaji. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima. Kwa juu anakuambia Lissu apaswa kuongezewa muda TLS. Huyo ni Wasonga. Pia nakwambia kampuni 40 za Kifaransa kuwekeza nchini. Pia nakwambia Stars ushindi lazima leo. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima katika kurasa za mbele kabisa. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma hapa nakwambia bodi ya bariki kiporo Njombe mji pamoja na Simba. Alafu nakwambia mechi ya watani sasa Aprili 29. Alafu nakwambia hapa Stars ushindi lazima leo, kigogo TFF azua sintofahamu. Alafu nakwambia hapa Rahul akanusha kutoka na Wema Sepetu. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hilo hapo la Tanzania Daima. Nikamate gazeti la Uhuru sasa ili hapo anakuambia JPM hitaji langu ni viwanda vya dawa. Anasema vitaokoa shilingi bilioni 5 zinazotumika. Aitaka Wizara ya Afya itafuta wawekezaji. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia nakwambia tutalinda heshima ya nchi kwa gharama. UVCCM. Alafu anakuambia kafu wamkalia kooni Maalim Seif. Alafu juu hapo anakuambia maziko ya makambi kufanyika Ijumaa. Alafu anakuambia Kagame aitaja DRC, anakuambia ukataji mkaa watishia jangwa Pemba. Pia anakuambia Simba Yanga zatoa msimamo ratiba ligi kuu.
Ukigeuza katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapo mpenzi mtazamaji la Uhuru, wenyewe wanakuambia mpenzi mtazamaji, Simba Yanga kumalizana Aprili 29. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti jingine hili hapa, ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji. Mtanzania wenyewe wanakuambia JPM maskofu ubirini viwanda. Alafu nakwambia polisi watuhumiwa kifo cha muuza machungwa. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu kwa juu anakuambia simulizi ya utawala wa Moi alivyopoteza madaraka Kenya. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Pia nakwambia bosi dawa za kulevya akataa hongo ya milioni 800. Ukurasa wa 4 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu anakuambia hapa Nondo apata dhamana, kama unavyoona pichani hapa Nondo akiwa na mawakili wake mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma gazeti la Mtanzania wanakuambia Simba Yanga kumalizana Aprili 29, UVCCM wampinga waziri Shonza. Pia anakuambia Stars kazi moja leo. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mtanzania. Nikamate gazeti jingine sasa hili hapa la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wenyewe wanakuambia maaskofu wazidi kuumbuka. CCM yamsaidia Msigwa kutekeleza anadi ilivyomshinda Iringa. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana hii hapo habari. Alafu kwambia JPM anzisheni viwanda vya dawa. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari, na kwenye picha hapa anaonekana JPM akiwa ndani ya gari mpenzi mtazamaji la MSD alipokuwa akizindua siku ya jana mpenzi mtazamaji. Ukigeuza katika kurasa za nyuma gazeti hili hapa la Jamvi la Habari wanakuambia Yanga waenda Morogoro kuiwekea kambi Singida United, TFF yapangua ratiba ya ligi kuu Tanzania bara. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Kwa juu hapo wanakuambia Shetta wapa nasaha wanamuziki. Ukurasa wa 23 unaweza kukutana na hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Nikamata gazeti jingine sasa, huyu hapa ni Mwananchi. Mwananchi wanakuambia Magufuli awapa neno maaskofu, awaomba kuhubiri ujenzi wa viwanda vya dawa nchini. Uzinduzi azindua magari 181 kwa ajili ya kusambaza dawa na vifaa vya tiba. Alafu nakwambia shilingi bilioni 20.75 na shilingi bilioni 769 zatumika. Pia nakwambia familia yapoteza watu 6 ajalini. Alafu hapo juu wanakwambia UVCCM ya wakiingia kifua kina Diamond kufungiwa na waziri Juliana Shonza. Alafu nakwambia Nondo wa UDSM apewa dhamana asimulia siku 20 alizosota mahabusu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Kwa pembeni hapo nakwambiwa mtuhumiwa aeleza namna alivyobaka na alivyowapora. Pia nakwambia idadi kubwa ya watu wavunja mkutano wa Watanzania. Pia nakwambia mahakama 380 warudishwa, mahakimu 380 warudishwa darasani, uandishi wa hukumu. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Alafu kwa nyuma ukiligeuza hapo anakuambia mastaa Simba wamtenga Mfaransa, ratiba ligi kuu yazichonganisha Simba pamoja na Yanga. Alafu juu hapa anakuambia Taifa Stars kuona makali kwa Kongo. Kunoa makali kwa Kongo. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Mwananchi. Ni kamati sasa Nipashe wanakuambia vurugu polisi ikituhumiwa mauaji ya kijana. Alafu nakwambia UVCCM yapinga waziri kuwafungia kina Roma. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hapa habari. Pia nakwambia JPM ataka maskofu wasisitize viwanda. Pia nakwambia neema sekta binafsi Ufaransa pamoja na Tanzania. Pia nakwambia pakafu yazisubirisha Simba pamoja na Yanga. Hilo ni gazeti la Nipashe. Kwa ukiligeuza kwa nyuma hapo nakwambia kafu yazisubirisha tena Simba na Yanga, TFF yakiri ratiba kukielemea kikosi cha Lwandamina. Pia nakwambia Wakongo wamtaja Samatta pamoja na Msuva. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma. Nikamate sasa Bingwa. Bingwa wenyewe anakuambia Mkude azua hofu Simba ni baada ya kuumia mazoezini. Mashabiki wa Pagawa wahofia kuikosa mechi ya mtani wa jadi Aprili 29. Anaonekana hapa Msuva mpenzi mtazamaji wakimbeba. Afu juu hapa nakwambia msanii Bicheka alia kutapeliwa. Pia nakwambia Yanga wafanya kikao kizito, Tambwe ngoma ndani ajibu kesi Kabwili waachwa. Afu juu hapa nakwambia kumbe dili la Pogba lingewafilisi Man U.
Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza kwa nyuma hapa nakwambia Beiche, kumbe dili la Pogba lingewafilisi Man U. Afu kwambia Beckham kuvuta watatu Marekani. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa. Nikamate gazeti jingine hapa la Mwana Spoti. Mwana Spoti wenyewe kwambia tiketi ya Yanga ipo kwa Mtogo. Pia nakwambia Lechantre anamzuka kinoma. Pia nakwambia hapa Simba Yanga ndiyo kimewaka. Alafu nakwambia Kidao naye azushwa msala TFF. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti. Kwa nyuma ukiligeuza nakwambia haifai. Degree alalamikia mpira ya kombe la dunia 2018. Wanasema kwamba haifai hiyo mipira ni vimeo. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti la Uwazi. Gazeti la Uwazi hapa nakwambia lori la mafuta lililolipuka Sekenke, mapya kifo cha dereva yaanikwa. Pia nakwambia simulizi ya kifo chake inatisha. Nakwambia mkewe mjomba waongea na Uwazi. Alafu juu hapa nakwambia mwandishi aliyetekwa asimulia yalivyomkuta. Mpenzi mtazamaji, ukilegezwa kwa upande wa nyuma wanakuambia mauzauza ya eneo ya ajali lilivyoua watu 26. Pia nakwambia aliyemuua mkewe na kumficha ubuyuni. Undani ni huu hapa, ni unyama haujawahi kutokea. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Pia nakwambia mfanyabiashara auawa atupwa kisimani. Afu nakwambia ni pembeni ya gesti, baba yake aeleza yaliyomkuta kabla ya kifo. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji, ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa, siku ya Jumanne Machi 27, 2018. Mpenzi mtazamaji, tufuatilie katika kurasa zetu za Facebook, tunapatikana kwa jina la Mkatavyo Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, na usiache kusubscribe hapo neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hapa nzuri ya Mkatavi TV. Nikutakie Jumanne njema na asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.